Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Wanavumbua TV kama kawaida, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari tunazokupa ambazo ni hot news. Yani wanasema hot news, unaelewa maana ya hot news? Ni kwamba habari ambazo ni za moto moto, yani ambazo hazijaonwa sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa kwetu katika Vumbua TV, kwani kazi yetu ni kuvumbua lile ambalo TV zingine hazifikii, yani kwamba tunaenda extra mile zaidi ambako TV zingine zinasubiria jikoni, kwani zenyewe zinasubiria zipakuliwe mezani. Mfano Yanga imemtangaza mchezaji fulani au Simba au hiki na hiki, lakini sisi kama Wanavumbua TV tunafuatilia hadi zile tetesi za usajili na usajili wenyewe. Sasa hii iliyokuja sasa hivi ni exclusive ambayo tunakuletea, ambayo nasema kifaa cha Zamalek ya Misri, yani kama unaikumbuka Zamalek ya Misri ambayo ni miongoni mwa vilabu kongwe barani Afrika, yani machampioni wa machampioni ambao wamebeba ndoo, yani CAF Champions League takriban mara tano, yani kama mara tano au sio mara sita, na ukiachana na hilo bado pia championship, yani ile kombe la shirikisho pia wamelibeba kama mvua, yani kwao makombe ni jambo la kawaida, sio kama kwetu kwamba kombe ukifika hatua robo finali ndo unalizika kiasi kwamba huwezi kufanya lolote. Naam, kuna kifaa ambacho Yanga sasa imeamua kuvamia kambi ya Zamalek ya Misri. Kuna mchezaji anaitwa Hassan ElAboubakary, Hassan ElAboubakary striker huyu ambaye ni miongoni mwa mastriker ambao ni wafungaji wazuri, lakini tatizo ni kwamba hajapangwa sana katika kikosi cha Zamalek ya Misri. Naam, historia ya huyu mchezaji ni kwamba alikuwa kwa mkopo katika klabu ya Ismailia na aliweza kucheza sana hata katika CAF Champions League, lakini Zamalek iliamua kumrudisha, lakini ameona hawezi kupata nafasi katika timu hiyo. Lakini ukimwangalia mchezaji mwenyewe ni mchezaji ambaye kiukweli rekodi yake ya ufungaji ni kubwa kabla ya kupata majeraha, lakini alifanya makubwa katika ligi kuu ya nchini Misri na kuweza kufunga magoli takribani 23 katika msimu wa 2010 na msimu wa 2017 2018 na msimu wa 2018 2019 alifunga takriban magoli 15 katika ligi kuu ya nchini Misri. Naam, Hassan Abubakari mwenyewe ambaye exclusive mpaka sasa amesha saini miaka miwili katika klabu ya Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam, na kwa kulithibitisha hilo ni kwamba Yanga wenyewe wamemposti akiwa katika mazingira ya Jangwani, yani ameonekana kabisa katika ofisi zao, pia wakimuonesha mandhari ya jiji la Dar es Salaam, hasa karibu na klabu hiyo ambayo ina makao yake makuu katika mitaa ya Jangwani na Twiga. Naam, Hassan ElAboubakary kiukweli, kama tusubiri tuone shughuli yake, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kufunga, wanajua kutumia nguvu, ni mrefu takriban futi ngapi, yani kiukweli ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga tuseme imelamba dume. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.